Na waga anaga muda wa kupoteza, yani unaona tu anafanyanga hivyo. Mtiririko maboy.
Asante sana kwa kuchagua VMix ya Channel 10. Fahamu ya kwamba ni show kali ambayo inakujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 mpaka saa 1 kamili za usiku. Lakini tufahamu ya kwamba kitu kikubwa ambacho wasanii wetu wanajivunia saizi ni media tour, na tunafahamu ya kwamba kila msanii akiachia ngoma lazima afanye media tour. Media tour ni sehemu mojawapo pia ya kuhakikisha kwamba mziki wako unafika mbali, si kwa Tanzania tu, bali kuna wasanii ambao wanatoka nje ya Tanzania kwenda kufanya media tour. Kuna wasanii wengi kama Vanessa, Diamond Platnumz, Harmonize, Rayvanny, Rich Mavoko, Alikiba na wengine wengi ambao wanafanya media tour. Lakini ilikuwa ni majira ya saa 8 hivi za mchana, msanii Harmonize kutokea WCB alifanya media tour katika studio za Magic FM pamoja na Channel 10. Kwa umbali naona kama Prado, sijafahamu kama ndo gari yake mpya au nini. Kamera zilitegwa kwa ajili yake. Ilifika time pia ya mahojiano kupitia kipindi cha Dara Dara Beat ambacho kinaongozwa na Jimmy Jamali. Kwenye 1 na 2 wanakuwepo mtu mzima DJ Muta pamoja na Aisha Mchomvu, wanahakikisha kwamba hakuna jambo ambalo linaweza kuharibika. Lakini kubwa zaidi ni kutambulisha ngoma yake mpya ambayo inafanya vizuri, inaitwa Niambie. Kwa nini alimtumia mpenzi wake katika hii video? Ni kweli amemwimbia mpenzi wake katika hii ngoma Niambie? Kuna baadhi ya wasanii ambao wanaogopa kuwatumia wapenzi wao katika video wakiamini ya kwamba watapoteza baadhi ya wadau, hasa kwa upande wa watoto wa kike. Kwa Harmonize imekaeje? Majibu yote yanapatikana kupitia mahojiano ambayo aliyafanya Harmonize kupitia kipindi cha Dara Dara Beat kupitia Magic FM.
Kiasi hichi yani huoni kama kuna baadhi ya fan base utakuwa kama unaipoteza au kuna watu ambao wanaweza kuwa wanapoteza at the end of the day?
I got your place. Lakini kikubwa mimi naamini mashabiki wanapenda muziki wangu na wengi wana support mahusiano.
Mm.
Sometimes hata tukiwa tuko sana unaga comments kwa nini mko hivi na nini.
Mm. Mm.
Japokuwa sio wote, lakini hata wale ambao watakuwa nimewa disappoint, mimi naamini watapenda muziki mzuri, watafurahia muziki mzuri, na kila mwanadamu anakuwa na maamuzi yake.
Mhm.
So wanatakiwa tu waheshimu maamuzi kwa sababu ni maamuzi yangu, lakini kumweka yeye katika video haijalishi kwa wimbo nimemwimbia yeye, huu ni wimbo wa Tanzania wote.
Mm.
Kwa mfano labda nikiimba matatizo, sio mimi ndo na matatizo. Kuna wengine hawana matatizo kabisa, lakini wanapenda muziki mzuri na wanapenda story, unajua zile.
Mm. Mm.
Yeah.
Na vipi swala la wasanii wa Mtwara wanalalamika sana kwamba kama unawapotezea fulani hivi siku hizi?
Hapana, sio kweli. Sijai kupata ya comments, sijai kusikia malalamiko, lakini kilichokuwepo ni kwamba hata Diamond au wasanii wengine wote duniani akina labda akina Lil Wayne, akina Jay-Z wenye record label walianza kujitengenezea mazingira, wakajua kabisa hapa nilipo naweza kumsaidia mtu na akafika sehemu fulani. Unajua uzuri umsaidie mtu afike sehemu.
Mm.
Kwa mfano labda Diamond leo hii anaweza kutembea kifua mbele, anajua kabisa kwa nimemsaidia Harmonize, Harmonize sasa hivi Tanzania nzima inamfahamu.
Yeah.
Labda huenda Afrika kwa sababu ameshinda international awards na nini, Afrika nzima inamtambua, so anajivunia mimi.
Mm.
So siwezi tu nikakurupuka leo bana naanza kuwasaidia wasanii wakati mimi mwenyewe sijiwezi. Kwa sababu mimi mwenyewe bado nahitaji support na nahitaji kusaidiwa. So wakati ukifika mimi nitawasaidia na sitoangalia Mtwara tu, kwa sababu nikiangalia Mtwara atakuwa analeta ubaguzi. Ingekuwa hivyo basi Diamond angewasaini wasanii wa Kigoma tu. Ukifika muda mimi nitaangalia mtu mwenye talent nitamsaidia inshallah kuna majaliwa.
Uzuri wa dada hakusumbui kwenye pilika pilika zako, ni kama saa nyingine unasafiri unaenda nje nini, unamwacha bidada peke yake.
Mara kwa mara huwa nasafirigi, lakini ni mtu ambaye anastahili na anajua kuwa mume wake ni mtu anajua.
Sababu dada ni mkali.
Mbona kama kuna kitu unakijua hivi
Sio kama unanielewa lakini.
Mbona unamsemea?
unataka kusema?
Kama unamsemea hivi.
Mbona kuna kitu kama unakijua hivi unataka kukiongea hivi eh?
Dada ni mkali.
Basi ngoja msaidie basi.
Unamsemea.
Sababu Aisha aliniambia kitu kimoja. Bwana nasikia bwana hapa katikati ugomvi wa wewe na bidada ulisababishwa wewe kuhusishwa na kuhusika sana na mavideo queen ambao umekuwa ukidili nao sana kwenye videos.
Hapana.
Yaani swala la kupita nao imekuwa swala la kawaida sana.
Hapana, mimi sifanyagi hivyo. Sifanyagi hivyo. So kabisa, kabisa.
Horo yani. Umeelewa? Hatujui mbele ya mwisho siku itakuwaje.
Kumweka yeye katika video haikuwa na maana kuwa yani hii nyimbo nimeimba special nimemwimbia yeye.
Mm.
Na nilipata idea kutoka kwake wakati tunaanza relationship, lakini pia nikapata idea kwa watu wengine pia wanapitia story.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sisi ni vioo vya jamii, watu ambao tunatizama.
Mm.
So mimi nikiimba kitu lazima watu watafuatilia, lakini pia Jackie ni maarufu, ni star.
Mm.
So nikaona nikimweka itakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu yeye ana fan base yake pia, lakini ni watu ambao tunatizama.
Mm. Mm.
Na kwenye mapenzi anything can happen, unajua zile. So huwezi kusema kwamba kesho tutaachana au kesho tutakuwa pamoja.
True that?
So Kama maisha jinsi yalivyo, ishi tu ilivyo, yani haina jinsi, ikitokea inatokea, kama itatokea itatokea, lakini huwezi kuacha kuweka malengo. Kwa hivyo basi wafanya biashara kina Bakhresa wasingekuwa wanafanya biashara, maana kesho naweza nikafa bwana, nikifa mali zangu watakula nani?
Ujue point kubwa ni narudi huko kwamba tumeona wasanii wengi wamekuwa waoga kuweka wapenzi wao kwenye videos kwa sababu moja, wanaamini mashabiki wao wengi ni watoto wa kike, na kuna wale ambao they're ready to do anything kwa Harmonize, yani ilimradi kumuona yani hivyo, yani anapoona kwamba da kwa mchizi duka mweni kwa kulinyosha kiasi hichi, yani huoni kama kuna baadhi ya fan base utakuwa kama unaipoteza au kuna watu ambao wanaweza kuwa wanapoteza at the end of the day?
Yeah. Kabisa. Kabisa. I got you friends. Lakini kikubwa mimi naamini mashabiki wanapenda muziki wangu na wengi wana support mahusiano. Sometimes hata tukiwa tuko sana unaga comments kwa nini mko hivi na nini. Japokuwa sio wote, lakini hata wale ambao watakuwa nimewa disappoint, mimi naamini watapenda muziki mzuri, watafurahia muziki mzuri, na kila mwanadamu anakuwa na maamuzi yake. So wanatakiwa tu waheshimu maamuzi kwa sababu ni maamuzi yangu, lakini kumweka yeye katika video haijalishi kwa wimbo nimemwimbia yeye, huu ni wimbo wa Tanzania wote. Kwa mfano labda nikiimba matatizo, sio mimi ndo na matatizo. Kuna wengine hawana matatizo kabisa, lakini wanapenda muziki mzuri na wanapenda story, unajua zile. Yeah.
Na vipi swala la wasanii wa Mtwara wanalalamika sana kwamba kama unawapotezea fulani hivi siku hizi?
Hapana, sio kweli. Sijai kupata ya comments, sijai kusikia malalamiko, lakini kilichokuwepo ni kwamba hata Diamond au wasanii wengine wote duniani akina labda kina Lil Wayne, akina Jay-Z wenye record label walianza kujitengenezea mazingira, wakajua kabisa kwa hapa nilipo naweza kumsaidia mtu na akafika sehemu fulani. Unajua uzuri umsaidie mtu afike sehemu. Kwa mfano labda Diamond leo hii anaweza kutembea kifua mbele, anajua kabisa kwa nimemsaidia Harmonize, Harmonize sasa hivi Tanzania nzima inamfahamu, labda huenda Afrika kwa sababu ameshinda international awards na nini, Afrika mzima inamtambua, so anajivunia mimi.
Yeah.
So siwezi tu nikakurupuka leo bana naanza kuwasaidia wasanii wakati mimi mwenyewe sijiwezi, kwa sababu mimi mwenyewe bado nahitaji support na nahitaji kusaidiwa. So wakati ukifika mimi nitawasaidia na sitoangalia Mtwara tu, kwa sababu nikiangalia Mtwara atakuwa analeta ubaguzi. Ingekuwa hivyo basi Diamond angewasaini wasanii wa Kigoma tu. Ukifika muda mimi nitaangalia mtu mwenye talent nitamsaidia inshallah kama kujali.
Uzuri wa dada hakusumbui kwenye pilika pilika zako ni kama saa nyingine unasafiri unaenda nje nini unamwacha bidada peke yake.
Mara kwa mara huwa nasafirigi, lakini ni mtu ambaye anastahili na anajua kuwa mume wake ni mtu gani.
Kwa sababu dada ni mkali.
Mbona kama kuna kitu unakijua hivi
Sio kama unanielewa lakini.
Mbona kama unamsemea?
unataka kusema?
Kama unamsemea hivi.
Mbona kuna kitu kama unakijua hivi unataka kukiongea hivi eh?
Dada ni mkali.
Unaona?
Basi ngoja kusaidie basi.
Unamsemea.
Sababu Aisha aliniambia kitu kimoja. Bwana nasikia bwana hapa katikati.